Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Jana Harmonize katika harakati za kupromoti au kufanya media tour ya ngoma yake mpya ambayo Mache pamoja na Angela, alikuwa anafanyiwa interview pale EFM, na katika kufanyiwa huko interview bwana aliweza kuulizwa swali moja tu ambalo kwa kweli nimeamua na mimi niwasogezea hapa na Together ili pia muweze kusikia bwana ni kipi ambacho Konde Boy Mjeshi aliweza kukizungumza. By the way, swali kubwa ambalo aliweza kuulizwa ni kwamba ni kipi ambacho kimemvutia mpaka akajikuta ameangukia kimapenzi kwa Kajala. Na ukizingatia ni kwamba watu wengi wanasema kwamba Harmonize na Kajala bwana ni umri ule ni tofauti sana. Kwamba kapigwa gepu kubwa sana Harmonize. Kwa hiyo watu wakasema kwamba kwa nini Harmonize asingetafuta kibinti kidogo au binti ambaye analingana naye umri au yeye ndo anamzidi na nini na vitu kama vile, kuliko kwenda kwa mwanamke ambaye kamzidi umri. Na majibu yake Harmonize kwa kweli alikuwa kama hivi. Hebu tusikilize hapo alafu tuangalie sasa ni watu wamesema nini, au sio? Baada ya Harmonize kuwa amejibu ile swali. Hebu msikilize hapo.
Hawezi kuyumba, kama magari kashaendesha, kama kuongwa kashaongwa, kama nyumba nzuri kashakaa. So that's the woman that I want. Kuhusu Kajala nitakwambia tu kwamba ni mwanamke ambaye of course I love her, of course she's a beautiful. Mwanamke ni ambaye mimi namhitaji ni mwanamke ambaye nahisi kwamba yani huwezi kumshtua kwa gari, huwezi kumshtua kwa pesa, huwezi kumshtua kwamba you are star because she been there superstar back in the days. So kama akiamua kufanya uhuni basi atakuwa tu ameamua kufanya, lakini when it's come to those hawezi kushtuka na hawezi kuyumba. Kama magari kashaendesha, kama kuongwa kashaongwa, kama nyumba nzuri kashakaa. So that's the woman that I want.
Unasikia hapo hivi eh? Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho Harmonize bwana aliweza kukizungumza kwamba amevutiwa na Kajala kwa sababu yeye alikuwa anataka mwanamke ambaye ameshapitia vitu vingi. Yani mwanamke ambaye ameshapitia vitu vingi, yani hawezi kudanganyika kwa chochote kile. Kama ni magari makali aishaendesha, majumba makali aishaishi, ustaa mkubwa aishapitia, sijui nini nini aisha, yani kama ni kuhongwa pesa nyingi aishagahongwa sana. Kama ni kufanyaje alishafanya sana. Kwa hiyo akasema yani yule mwanamke ambaye kapitia hayo mambo yote, kwa hiyo asivyo alipofikia anahitaji mwanaume wa kukaa naye tu atulie. Kwa hiyo akasema kwamba kutokana na hiyo decision yake ya kusema kwamba mimi namhitaji mwanamke wa aina fulani, basi akampata Kajala, kwamba Kajala bwana ni mwanamke ambaye kapitia chochote, huwezi ukamdanganya kwa lolote. Sasa baada ya hivyo, hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba kwa hiyo Sara alikuwa hana hivyo vigezo. Ah, kweli wanaume, kwamba wanaume ni mbwa nyie. Eti kwamba Sara alikuwa hana hivyo vigezo. Alikuwa ni kwamba yeye hajapitia vitu hivyo vyote. Huenda ikawa ni hivyo kwa sababu Sara alikuwa na pesa, lakini Sara alikuwa sio star. Nadhani nipo sahihi kwamba Sara alikuwa na pesa, inavyosemekana ana pesa, lakini Sara alikuwa sio star. Kwa sasa Harmonize amesema kwamba alikuwa anatafuta mwanamke ambaye tayari ni star, yani alichaga kuwa star, mambo ya kistar mengi anajua, hawezi kurubunika na mtu, hawezi kudanganywa na mtu, nyumba kali alishakaa, magari makali alishaendesha, kila kitu alishaga. Kwa mambo ya kistar yani hawezi kurubunika nayo. Kwa labda sasa kwa mzungu Harmonize labda mzungu wake alikuwa na kila kitu, lakini ustar labda ulikuwa unamzuzua, au sio? Huyu mwingine akaja akasema kwamba kamchuna Sara we anakula kijibibi. Sijui ana maana gani hapo, lakini ameweza kutusitusi sana. Kwa sababu kwamba yani mbona Sara alikuwa na kila kitu jamani, lakini bado kamsaliti. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mnatuita mbwa ila tunapumzu jamani sijui ana maana gani.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba hivi naona kwamba hivi naomba kuuliza, Wamakonde wote ni wanafiki au ni huyu tu jamaa? Kwamba huyu hapa anaomba kuuliza kwamba hivi Wamakonde wote ni wanafiki au tu ni Harmonize peke yake? Huyu hapa akasema ni huyo huyo tu, wengine wote tuko safi. Huyu mwingine akaja akasema kwamba huyu Harmonize anakera sana, basi kwamba atupumzishe basi, tuko busy na Lulu. Kwa sababu kwamba anasema kwamba kiki imekataa, watu hatuna habari. Kwa sababu kwamba wewe Harmonize, wewe na bicho lako hilo kubwa, nimekuchukia sana. Kwa sababu kwamba nyie hawa wa Makonde sio watu. Yaani kama kuna watu kwamba kama kuna watu ambao ni matapeli kwa kudeti basi ni wa Makonde. Au mwingine anasema kwamba mwingine anatafuta vitito. Harmonize endelea kuwafunza baba. Kwa sababu kwamba so Harmonize has decided to be speaking his broken English 24/7. I'm Team Konde Gang, but this guy should slow down a little bit. Kwanza vile he is mixing himself in Paula's saga. Anasema kwamba mwingine akaja akasema kwamba yani huyu Harmonize bwana anahangaika kweli, wacha tuone. Mwingine akaja akasema kwamba sawa, ila mwambie afikirie kabla hajatenda. Kwa sababu kwamba kwa hiyo Sara alikuwa ni mshamba, sio? Bwana, watu wanaanza kukalilia kasara bwana kwamba Sara kwa hiyo alikuwa hana vigezo, oh, kwa hiyo Sara alikuwa ni mshamba tu. Oh, kwa hiyo Sara alikuwaje, unajua zile. Kwa sababu kwamba da, kwa hiyo Sara akakosa kabisa hizo vigezo vyote ndo akaachwa, ila wanaume bwana, da, pole sana Sara popote ulipo. Kwa sababu kwamba jamani, mtu hawezi kwamba mtu huwezi mjua mpaka uishi naye. Na hivi amjiulize kwamba Sara na mihela yote ile kaachwa. Harmonize bwana alikuwa na shida labda toka muda mrefu, lakini alikuwa anavumilia. Inavyosemekana ni kwamba Sara ana wivu. Sara ana wivu sana na hata kipindi cha nyuma Harmonize alikuwa akifanya interview anasema kwamba yani Sara unaweza ukawa hata location una shoot saa 8 za usiku unashangaa huyu hapa kaibuka. Kwa hiyo ni mwanamke fulani ambaye alikuwa na wivu sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho Harmonize hakupenda labda, ndio maana akaamua kumwacha. Kwa Kajala ndio maana amesema kwamba yeye anataka star ambaye kapitia hayo mambo yote. Kwa hiyo hata wivu wivu unakuwa kidogo haupo, kwa sababu anajua huyu ni msanii yupo kazini, kwa hiyo inabidi nimwache. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.